Assalamu alaikum. Nataka kukufunza kutengeneza dawa nzuri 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 sana kupitia hizi vitu unaziona. Ukiwa na hivi vitu vitatu, sawa, hizi vitu vitatu tu unaenda kuponya ugonjwa mkubwa sana katika mwili wako, sawa. Twende nikuambie vile utaweza kujiponya na nikuambie hizi ni nini, na kama hauna hii unaweza ukatumia hii. Na ukiangalia namna Mwenyezi Mungu ameumba 1 2 3 4 5 6 7, yani unaweza ukajua nguvu na kuangalia venye Mungu ameumba kitu. Twende niwaambie, usisahau kusubscribe na kuhit notification, tuendelee kukua pamoja, ndio video ikitoka uwe wa kwanza kuipata bila taswishi yoyote. Leo nataka niwafunze, hii ni ngano, hii ni ngano, na kwa lugha ambayo yenye utaweza kuelewa vizuri, ngano ni chapati. Allahu Akbar. Tumesema hii ni ngano. Nataka niueleze uelewe wewe mwenyewe, usikize video vizuri eh? Ngano wanga hii ndio mbegu ya ngano ambayo tunasaga, tunatengeneza ngano, tunapikia chapati, tunapikia mandazi, tunapikia keki. Kwa hivyo hii ni ngano. Kama hujawahi kuona ngano, hii ndio mavuno ya ngano. Utachukua hii ngano, hii ni pilipili manga black pepper. Hii ni pilipili manga black pepper. Hii inaitwa turmeric powder, sawa? Hii ni turmeric powder, sawa? Na ndio nikakwambia kama utakuwa na hii mbichi itakuwa sawa. Sasa nataka tuende tujitibu joint zetu, sawa? Ukiangalia hii joint, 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 nataka nikufunze kitu. Alafu ukiangalia kwa utumbo wetu, uterus yetu inakuanga pia na wakati tumepata mtoto kuna ile kitu unakuanga ile kitu refu ile inakatangwa pia inakuanga namna hii namna hii, na ndio maana turmeric ni nzuri sana kwa kumaliza shida yoyote yenye kwa uvimbe wenye uko kwa tumbo ukichanganya na black seed, sawa? Umenielewa? Utatafuta hii, unaweza ukasoak kwa maji moto ama ukachemsha, sawa? Tulisema ukichemsha vitu sana zinakufa ile nguvu, kwa sababu hii tunahitaji ile maji yake. Kwa hivyo unaweza ukasoak kwa maji moto ama nitaonyesha hiyo part eh? Nikasoak kwa maji moto na ikakupatia ile dawa yake. Na hii niliwahi funza kitambo sana, uangalie kwa video za chini, tulifunza tukasema hii ukisoak peke yake ikiwa hivyo inaosha figo. Hii ngano inaosha figo, maji yake, maji ndio tunataka. Usibonde, ukibonda sasa itatoa ule unga, hatutaki unga, tunataka hii dawa yenye Mungu ameweka kwa hii ngozi. Sawa, umenielewa? Inasaidia sana figo na inasaidia kudetox mwili, macho kuona na magonjwa mengine ya mifupa. Umenielewa? Siku zote ukiwa pale nyumbani unakunywa turmeric inakosa kukusaidia kwa sababu hauchanganyishi na black pepper. Hizi zinaendanga pamoja. Hawa madawa wana marafiki, venye uko na rafiki yako. Sawa? Hawa ni marafiki wawili wanaenda kwa pamoja. Ukikunywa hii peke yake haitaingia kwa mwili, ukiweka pilipili manga inaingia ndani ya mwili. Tumeelewana sasa? Kwa hivyo utakuja pale kwa comment section kuniuliza Zamzam, eti hiyo ni nini? Hapana, hii tumesema ni ngano, kwa sababu nataka kukutengenezea muda. Sawa? Kwa sababu pia mi nitakuwa na muda, unaweza ukaniuliza nikakosa kujibu, halafu ukanikasirikia. Sawa? Hii inaitwa ngano yenye tunatengenezanga, tunatoa unga wa ngano kutoka kwa hizi mbegu. Hii ni pilipili manga black pepper seeds, and this is turmeric powder, and this is turmeric fresh turmeric. Sawa? Kwa hivyo tumeelewana, hatutaulizana swali pale kwa comment tu ni blessing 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 tu. Mungu anibariki. Hiyo tu ndio nataka, munanifanyia dua, nataka dua zenyu eh. Kwa hivyo tumemaliza hiyo part ingine, nitakuwa nikionyesha venye nitasoak. Na guys, hii of course utabonda ikuwe powder, na kama hauna ile powder yake finyu, Hii utachukua hizi mbegu uponde, ndio hiyo dawa iko ndani ndio itoke. Kwa hivyo mimi yangu itakuwa nimebonda, nitatumia hii kwa sababu hii niliwaonyesha ni zile tunakaushanga na tunatengeneza na tunasaga powder. Sisi tunakaushanga hizi, tunanunua, tunazikausha na tunatengeneza powder yake. Kwa hivyo mimi nitakuchanganyishia hii na pilipili manga yenye mimi mwenyewe nimesaga na waonyeshanga venye naekanga kwa moto kidogo, alafu nashaga. Alafu tukiingia kwa ndani ya spiritual, zoea kukua na hizi ngano we mwenye biashara. Tulisema nitakuwa nafunza spiritual na physical, si ndio? Hii unachoma kwa biashara yako. Chukua hii mbegu kidogo tu ndio usifanye israfu. Chukua kidogo, nyunyuzia miski na unaweza chukua cinnamon powder ukazichanganya na hii, alafu ukanyunyizia miski nyeusi. Hiyo sasa inakuwa bukhur. Choma kwa duka yako na chukua zingine kama uko na duka, tupia ndege za Mwenyezi Mungu, ndege za wahayawan wakule, toa sadaka, tupia mandege wakule. Hii inaleta faida ya kuongeza kipato katika familia. Hii inaleta kipato kingi sana katika uzao wako wa pesa na katika uzao wako wa nafaka kwa shamba kule. Shamba yako inakuwa vizuri na hawa ndege hawatakukulia chakula ikiwa kwa shamba waharibu, kwa sababu unawapatia wakiwa nje. Zoea kutoa sadaka ya kulisha wanyama wa Mwenyezi Mungu, mbali si kulisha mizimu, hapana. Kulisha wanyama, unawarushia hata hapo nje. Mimi huchukua narushia hapo, na hiyo inakuwa ni faida kwangu. Na guys, hiyo part ingine nitawaonyesha venye nitatengeneza, nitawekea kando hapo, utakuwa unaona. Sijui nitaiwekea wapi, maybe nitaiweka mwanzo ama nikimalizia, lakini nitaeka. Kwa hivyo utaona venye nimefanya, wewe unaweza ukafanya hivyo na tukakunywa na mifupa yetu ikakuwa na nguvu. Unaenda kutibu mifupa mwenye uko na shida ya arthritis, na unaenda kutibu uvimbe wote wenye uko mahali popote, kwa sababu turmeric inatoa uvimbe wa aina yoyote. Unaweza kuimarisha nguvu zako za kiume. Unaenda we mwanamke mwenye upati ujauzito, unaenda kutengeneza kizazi chako, na unaenda pia kutibu magonjwa mengine mengi sana guys. Sio mifupa peke yake tu, ni mpaka ubongo unaenda kukua laini na unaenda kukua mzuri biidhni la. Ni wazee wangapi unajua wanaumwa na mifupa? Si ni wengi? So wasaidie namna kama hiyo, na pia utakuwa umepata Mungu atakubariki kwa design kama hiyo. Shukran, na tuendelee kuwa pamoja. Support yako ni muhimu sana. Comment yako nzuri naitegemea sana pale kwa comment section, ndio inanipatianga nguvu ya kuweza kutoa dawa zingine nzuri na zuri na zenye zitatusaidia kwa haya maisha. Najaribu kufanya ati kuongea Kiswahili sanifu, lakini ndio hivyo ndugu zangu. Ndio hiyo, mbarikiwe sana.